Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum kuhusu Central Corridor Transport Facilitation Agency ambayo ni taasisi inayoratibu mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za Tanzania, Rwanda, Uganda, Burundi na Congo DRC. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kwa kuanzia tuifahamu kwanza hii Central Corridor nini na shughuli zake ni zipi. Tunaye katibu mtendaji wa Central Corridor, Captain Dieudonné Dukundane, anatueleza kidogo kuhusiana na Central Corridor. Karibuni.
Asante sana mtangazaji. Central Corridor au ukanda wa kati umetekelezwa na hizi nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam. Ile miaka 2006 hizo nchi ziliungana ili waweze kurahisisha usafirishaji wa biashara, usafirishaji wa watu kutoka bandari ya Dar es Salaam ukienda hizi nchi za Kongo, Burundi, Rwanda na Uganda. Sisi tumeanza kazi hapa mwaka 2010. Sasa tulipoanza kazi hiyo tukaanza na kuangalia jinsi wanaotumia hii bandari ya Dar es Salaam, jinsi gani wanaweza kurahisishiwa. Kwa mfano, ukitazama wakati walikuwa wanatumia kutoka bandari ya Dar es Salaam kuingia katika hizi nchi ilikuwa inakamata muda mrefu sana. Lakini sasa ukiangalia mtu anaweza kutoka Dar es Salaam na lori yake akaingia Burundi na Rwanda katika siku 2 au siku 2.5. Akaingia Uganda katika siku 2.5. Akaingia Kongo katika siku 3. Hiyo ni kitu mzuri sana. Sasa tulipoanza kazi nilikuwa nasema kwamba tuliangalia pia kitu gani kinaweza kufanyika ili miundombinu iweze kuwa pale ili wafanyabiashara waweze kurahisishiwa. Na hii tunashukuru sana tukiangalia jinsi hizi nchi zinazoandaa na ukiangalia kiasi cha fedha wanaowekeza katika hii miundombinu ni kubwa sana. Hapa nasema ukiangalia bandari ya Dar es Salaam kuna mradi kubwa wa kuitengeneza vizuri ili hizi meli kubwa ziweze kuingia. Hiyo itatuwezesha kutoka kwenye milioni 15 kwa mwaka za tani kwenda katika milioni 28. Sasa kinachofuata ni kujiuliza, je, hiyo biashara, huo mzigo ukishafikia kiasi hicho, tutausafirishaje kwenda Kongo, kwenda Burundi, Rwanda na Uganda? Hii barabara haitaweza. Ndio maana hizi nchi zikafikiri sana sana hapa Tanzania ili waanze kujenga hii njia ya reli mpya, Standard Gauge Railway. Na kabla hatujafikia hizi nyingine nchi kutumia hiyo njia, lakini mnajua ya kwamba kuna na hii nyingine njia ya zamani, Meter Gauge Railway. Na hiyo kuna mradi mkubwa uliofanyika tangu hii miaka iliyopita wa kiasi cha milioni 300 za dola za Kimarekani ili waweze kujenga madaraja na hizo nyingine sehemu zilikuwa zime. Sasa hivi tunajivunia sana kwa kwamba tunaweza kupata block train mpaka Kigoma, mpaka Isaka, Mwanza. Na hiyo imeisha shusha bei ya kusafirisha mizigo hadi 30%. Hiyo ni njia ya railway. Kuna ingine mradi mkubwa sana wa kurahisisha usafirishaji wa vitu kwenye ziwa la Tanganyika. Tulikuwa na kikao kikubwa wiki 3 zilizopita pale Bujumbura, na hela zilikuwa zinatakiwa ili tuweze kuwa na system nzuri, na wa development partners walikuwa pale, wao wakacommit kumobilize hela za kiasi bilioni 1.
Sasa hiyo ya Lake Tanganyika ni phase 2. Phase ya kwanza ilikuwa Lake Victoria, na hapo pia walikuwa wanaweza kuwekeza hela zisizopunguza na dola za Kimarekani milioni 600. Sasa ukiangalia hizo zote na huu mradi wa kusafirisha mafuta kutoka Uganda hadi Tanga trilioni 3 za dola za Kimarekani. Ukiangalia jinsi viwanda vya ndege viko vinatengenezwa vizuri na kupandishwa, ukiangalia hapa Dar es Salaam au Rwanda, New Bugesera International Airport pale Kampala, Congo, Burundi, pote ukienda unakuta kwamba kabisa hizi nchi zinawekeza sana katika hii mambo ya kusafirisha mizigo na watu. Tuna matumaini ya kwamba katika miaka mitatu mitano ijayo, hii njia ya ukanda wa kati itakuwa njia nyingine kabisa, na watumiaji wote watajivunia kutumia hii njia ya ukanda wa kati. Na tunachoomba zaidi ni kwamba na wanunuzi waweze kuona faida. Juu kusafirisha watu na vitu bei imeisha shuka, lakini chenye watu wanataka ni kuona ukienda sokoni na vitu vimeshuka bei. Juu hizi nchi zinawekeza sana ili wananchi wao waweze kuwarahisishia maisha. Tunachowaambia wadau wa watumiaji wa huyu ukanda wa kati ni kwamba mambo amebadilika sana. Kwa mfano walipowahi kuingia bandari ya Dar es Salaam, hiyo miaka iliyopita walikuwa wana matatizo mengi mengi sana. Lakini hivi kuna mpango wa bandari na wa Tanzania Revenue Authority ili waweze kufanya kazi yao pamoja. Yaani ukitaka kulipia service za bandari unalipa mara moja. Unalipa bandari, unalipa TRA, unalipa na hao wote. Tunaita single window payment system. Na hiyo itaweza kuwasaidia sana wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini kuna kitu kingine mzuri sana. Tulianza mazungumzo mwaka uliopita katika bandari ya Dar es Salaam na hizi nchi zinazotumia hii bandari, ili hii bandari iweze kuwarahisishia vizuri zaidi. Na hivi sasa wameshafungua ofisi kule Bujumbura, kule Rwanda na kule Kongo na Uganda katika siku zinapokuja. Tulipokuwa Bujumbura mwezi uliopita kwa mfano, mkurugenzi mkuu wa TPA akawaambia wadau ya kwamba tangu mwezi wa Januari wataweza kulipia hata pale Burundi. Yaani TPA itafungua bank account yake pale CRDB Bujumbura. TPA na itafungua na bank account pale Kigali Rwanda na katika hizi nchi zingine. Yaani utakuta mtu atakuwa anakaa pale ofisini mwake atengeneze malipo yake kwa TPA, kwa TRA akikaa pale pale. Lakini hiyo hapo mbele hatuwahi kuona hivi, na tunawapongeza sana TPA, TRA na sana sana serikali ya Tanzania ya hii move ya kurahisishia wanaotumia Central Corridor. Kingine tunaweza kuwaambia wadau ni kwamba hapo awali walikuwa wanawasimamisha mara mingi kutoka Dar es Salaam, unakuta unafika Rusumo au Kabanga au Mtukula umeshasimama mara 20 mara 30. Lakini hivi kuna mradi wa kuwasimamisha mara tatu tu, Vigwaza, Manyoni na Nyakanazi. Hapo ndo hawa wanaoendeza malori yako watakuwa wanatakiwa kusimama, na hiyo itapunguza sana muda walikuwa wanatumia ili watoke bandari ya Dar es Salaam wafike nchi zao. Sasa hivi unaweza kutumia siku 2 tu au siku 2.5 ukitoka Dar es Salaam umeshafika Kigali, umeshafika Burundi, umeshafika Uganda, siku 3 umeshafika Goma, Bukavu, DRC. Hicho ni kitu mzuri sana. Na kitu kingine bora zaidi tunachotaka kuambia wadau wa Central Corridor, hivi hii njia ya reli ya Dar es Salaam Kigoma, Dar es Salaam Isaka na Mwanza, hii njia ya zamani imeshatengenezwa na wanaweza kuitumia, na wakitumia njia hiyo wanaweza kupunguza bei ya kusafirisha mizigo yao hadi 30%, asilimia 30 kwa mia. Sasa hiyo kwa sisi tunaona ni kitu mzuri na kitu muhimu sana. Sasa Hao wote walikuwa wanahofia, walikuwa na ile picture ya zamani ya Dar es Salaam bandarini hapo, ya huku njiani, ya huku Tanzania. Tunawaambia waje wenyewe waone. Sasa hii kweli kwa sisi inatufurahisha sana, na tunataka tuwaambie waje kwa wengi, bei zimeshuka na matatizo njiani yamepunguzwa sana, na wakipata shida yoyote tumeisha establish platform, wanaweza kuja kwetu na sisi tunawasaidia katika au wanao endesha hizi bandari na TRA na polisi na wengine na wengineo. Sasa sisi tunajivunia sana ya kwamba hizi nchi ukiangalia kiasi cha fedha wanaowekeza ili waweze kurahisishia miundombinu ya usafirishaji ya watu na mizigo ni kikubwa sana, kikubwa sana. Hivi tulikuwa tuna hesabu ukiangalia miundombinu ya leo na inayokuja katika hii miaka 5, bilioni 13 hadi 15 za dola za Kimarekani ni fedha nyingi sana, na tuna tumaini ya kwamba katika miaka 3 5 ijayo watu watakuwa wanajivunia sana kutumia Central Corridor, lakini wasisubiri hadi hiyo miradi yote imalizike, juu ya kwamba na hata sasa mambo mengi, mabadiliko mengi yanaweza kurahisishia wafanyabiashara wa Central Corridor.
Natumaini umefaidika kwa namna moja ama nyingine kupata taarifa kuhusiana na hii Central Corridor Transport Facilitation Agency ambayo inaratibu mizigo inayopita bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Tukutane tena basi juma lijalo muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine maalum cha Central Corridor, muweze kusikia mengi kuhusiana na hii Central Corridor ambayo pia inachangiwa na Development Partners. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha habari zaidi ya habari na PPR. Leo habari kubwa jijini Dar es Salaam ni nchi wafadhili zinazidi kuiamini serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tuko ubalozi wa Norway ambako wametoa msaada mkubwa kupitia taasisi ya Trademark East Africa. Tuko na mama balozi pamoja na mwenyekiti wa Trademark East Africa Balozi Ali Mfuruki na mkurugenzi mkazi wa Trademark East Africa Bwana John Ulanga. Tukianzia na kwako balozi, when we start with you, so tell us about this donation you give to Trademark East Africa. Why did you, Norway, decide to help Trademark East Africa?
We have decided to support Trademark East Africa because we have followed their work with great interest since they started. And we can see that they have achieved quite impressive results, very tangible results, especially when it comes to one border posts, cutting down the time it takes to cross the border for traders. And we have also seen results in the port of Dar es Salaam. So we want to continue supporting regional integration. We have done so for quite some years through the Partnership Fund with the East African Community. We will continue to support them directly, but we think we want to strengthen our support to the regional integration because it is very important for the economic development of Tanzania as well as the other countries in the region that the economic integration go forward and faster forward.
Asante sana. Tukija kwako mwenyekiti wa Trademark East Africa, msaada huu una maana gani kwa taasisi yako ya Trademark East Africa?
Msaada huu una maana nyingi. Moja ni uthibitisho wa kwamba wadau wanaamini kazi ambayo inafanya na Trademark East Africa kwa sababu ya ushahidi ambao tumeweza kuonyesha baada ya miaka 5-6 ya kufanya kazi katika East Africa nzima au Afrika Mashariki. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, wamekuwa kumbe wakitufuatilia, wakiangalia tunachofanya na vituo vya mpakani na kazi za bandarini, kazi za kusapoti sekta binafsi, kazi za kusapoti wanawake wafanyabiashara, wanaofanya biashara mpakani, na hicho ndio zaidi kimewavutia kuja kusapoti hizi program zetu. Na mimi nashukuru sana kwamba sasa tumepata mdau namba 9 katika upande wa wale ambao wanatoa fedha kwa ajili ya Trademark katika hii phase ya pili. Kama nilivyosema, tulianza na program ya kwanza ambayo iliweza kupata dola milioni 560. Hii program ya pili inakaribia kufikia dola milioni 300 sasa. Na hii ni phase 2 ya kwanza. Tunategemea itakuwa ni kubwa zaidi, na tunashukuru sana kuwa na Norway kama partner.
Why did you decide to help Tanzania through UN?
Norway is a long-standing partner, both with Tanzania and with the UN. We do believe the UN can do a kind of a coordination job. They have many different agencies here. And we do think that to support the UN here in the One UN Fund, making them working together and delivering as one will give very good results. And today, what we are supporting is to help the development in Kigoma region. The government has received many refugees. There are challenges to the host communities, the ordinary Tanzanian living there. And we need all to assist and stand by the Tanzanian government in tackling those challenges, not only to the refugees, but also to the Tanzanians living in Kigoma region.
Generally, in short, are you happy with Magufuli, the way he's running this country? You as one of the donor countries, this is where you stretch your support?
Well, we have made very clear that Tanzania is a close partner to Tanzania, and we will continue supporting Tanzania. And we have given a lot of credit to the president for his anti-corruption endeavors. And we will continue to work closely with the Tanzanian government in the years to come. We had our foreign minister here in June who said the same, and we will continue working both directly with the government and through the UN also in Tanzania.
So what do you have to say about this donation today?
Ubalozi wa Norway leo umewekeana saini makubaliano na mpango wa Umoja wa Mataifa Tanzania, ambapo umeongeza kiasi cha dola za Marekani milioni 5.1 katika makubaliano ya mpango wa msaada Wa Maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDAP 2. Mchango jumla kutoka Norway kupitia UNDAP 2 ni kiasi cha dola za Marekani milioni 10.5.
And are you happy with the way President Magufuli is running this country, you as UN?
As UN, we commit ourselves to following national leadership based on the Sustainable Development Goals and the 5-year National Development Plan. And we're very pleased that under his leadership, the 5-year National Development Plan includes the SDGs. And he's certainly made very good progress on things such as, for example, addressing corruption, shadow workers in the civil service, problems of abuse in the port. So we're very supportive of that agenda.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mkurugenzi mkazi wa Trademark East Africa, Bwana John Ulanga. Labda John Ulanga, tueleze kidogo sasa, naona mnazidi kupata misaada na wafadhili, hali ikoje kwa upande wa Trademark na shughuli zenu zile makubwa ambayo mnafanya mpaka sasa? Kwa kifupi tu, very brief.
Na kwanza tushukuru kwa Norway kuweza kutusupport na hasa kusema wanapenda kusupport program ya Trademark East Africa Tanzania. Na ukweli ni kwamba kwa Tanzania Trademark East Africa tuna miradi mingi ambayo miradi na taasisi za serikali na sekta binafsi ambayo kiukweli ni kwamba tumeona kama alivyosema mwenyekiti ikiongeza ufanisi wa ufanyaji biashara Tanzania. Sisemi kwamba tumemaliza kazi zote, bado kuna changamoto na ndio maana tunaendelea kufanya kazi, lakini kwa mfano tumeona ufanyaji biashara kupitia mipakani umeboreshwa kwa sababu ya kuwa na vile vituo vya mipakani. Tumefanya programu nzuri na TFDA, tumefanya programu nzuri na TBS, tuna programu nzuri na taasisi ya sekta binafsi TPSF, tuna programu nzuri sana na chama cha wafanyabiashara wanawake na programu nyingine nyingi ambazo kwa kweli ni kwamba kwa ujumla wake zinaifanya Tanzania iwe ni nchi ya kuvutia zaidi katika ufanyaji biashara.
Na la mwisho, Watanzania wana respond vizuri kwenye kuchangamkia fursa hizi zinazotolewa na Trademark East Africa?
Nafikiri wana respond. Ni kazi ambayo na sisi pia tunaifanya ya kujaribu kuzionyesha hizo fursa kupitia vyombo vya habari, kupitia mikutano mbalimbali, kujaribu kuonyesha kwamba fursa zipo na Trademark inatoa hiyo fursa. Tusipochangamkia Watanzania, nchi za jirani ambazo zipo na zenyewe Trademark na zenyewe zitaichangamkia hiyo fursa. Asante.
Thanks a lot. Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha habari zaidi ya habari na PPR. Leo habari kubwa ilikuwa ni ubalozi wa Norway. Kwanza mmeshuhudia wakitoa fedha kwenye UN kusupport UN 1 kule Kigoma, na ya mwisho ni hii ambayo mmeshuhudia sasa Trademark East Africa wakipata msaada mkubwa kushughulikia na zile program zao. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Habari zaidi ya habari na PPR ni kipindi ambacho kinakuletea mpenzi mtazamaji habari kwa karibu zaidi kuliko zinavyotangazwa kwenye vyombo vyetu vya habari. Habari kubwa jijini Dar es Salaam kwa siku ya leo ni mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Kairuki Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Kuwaletea basi mahafali haya naitwa Pascal Mayalla, karibuni sana.
Mamlaka niliyokabidhiwa natangaza mkusanyiko huu wa mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu cha Kumbukumbu Hubert Kairuki.
Na baada ya mahafali haya kukamilika, tulipata bahati kidogo ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa chuo hiki kikuu cha Hubert Kairuki, akiweko kansela mwenyewe Profesa Dr. Salim Mohamed Salim. Labda Mheshimiwa Chancellor, una nini la kuelezea kuhusu mahafali haya ya chuo kikuu cha Hubert Kairuki?
Kwanza ni kuthibitisha kukua kwa chuo chenyewe. Pili, kwamba hapa tunasaidia nguvu za taifa.
Madaktari kadhaa wamemaliza udaktari wao, manasi mbalimbali. Kwa hivyo kwa kweli hichi ni chuo tunajivunia sisi kwa sababu tumefika mbali. Tumeanza mbali, sasa tumefika mbali. Nadhani ni vizuri kumkumbuka muasisi wa chuo hichi. Kwa hivyo siku ya furaha, siku ya furaha kwa wakufunzi, siku ya furaha kwa wanafunzi, siku ya furaha kwa wote wanaohusika na siku ya furaha binafsi pia.
Wahusika wengine watatu ambao nao nitazungumza nao kidogo kidogo, nikianzia kwa mama. Mahafali haya labda yana maana gani sasa kwa chuo chako cha Hubert Kairuki?
Mahafali haya yana maana kubwa sana kwa sababu tumeona watoto wetu wanaenda kutoa huduma huko kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini masomo ambayo waliyapata hapa wataenda kuyatumia vizuri kule watakapokuwa.
Kitu cha muhimu sana kwamba tukumbuke, ingawa sisi ni chuo ambacho tunasema cha binafsi, lakini wakufunzi na taaluma wote wanaotoka hapa wanakwenda kutumikia umma wetu wa Tanzania. Na mimi nashukuru kila napokwenda naambiwa kwa kweli wanafunzi waliotoka chuo hiki cha HKMU wanafanya vizuri sana. Na kama ulivyosikia leo pia hatusimami, tunaendelea kupanua, na sasa tumeanzisha mafunzo na huduma za kuchuja mafigo, tunaingia mpaka kwenye assisted delivery ambayo ni IVF. Kwa hiyo tunazidi kuendelea mbele, na kama ulivyosikia leo kwa muhtasari, pia tuna mpango wa kufungua kampasi mpya. Kwa hiyo kwa kweli ni siku ya furaha sana kwamba leo imeonyesha mafanikio ya mwaka huu, lakini pia ndio mwanzo wa mafanikio mengine yajayo.
Mimi ni mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu. Ndio.
Una lipi la kuongelea sasa mahafali haya, na kwa sababu mwaka hadi mwaka mnazidi kupata mafanikio?
Nafikiri kama alivyosema mwenyekiti wa bodi na makamu mkuu wa chuo, leo ni siku ya furaha na ni siku ya kujivunia, lakini cha muhimu ni siku ya kuonyesha pia mchango wa sekta binafsi. Kama ambavyo unajua chuo cha Hubert Kairuki kimeanzishwa kwa kumbukumbu ya mwanzilishi wa chuo hiki marehemu Profesa Hubert Kairuki. Lakini ndoto ya mtu binafsi imeweza kuanzisha chuo ambacho sasa kinatoa mchango mkubwa katika sekta ya elimu, hasa elimu ya afya tiba. Kwa hiyo inaonyesha mchango mkubwa wa sekta binafsi katika kukuza utoaji wa elimu Tanzania, hasa katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunatoa mchango, tunajivunia matunda ya mchango wetu, na leo ni sehemu ya sherehe ya kusema matunda yetu yanaenda kutumikia jamii kama ambavyo amesema makamu mkuu wa chuo.
Pia tulipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wahitimu wa mahafali haya, na dada mbele yangu atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Dr. Ukundi Benson, ni mhitimu wa cha daktari hapa Kairuki.
Hebu tueleze Dr. Ukundi, kwanza unajisikiaje kuhitimu kuwa daktari?
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa safari haikuwa ni rahisi sana, ilikuwa ni ngumu, lakini tumefanikiwa. Tumejitahidi kwa bidii na tumefanikiwa.
Tunaendelea kutafuta baadhi ya wahitimu na kuzungumza nao, na mhitimu mwingine mbele yangu. Dada, unaitwa nani jina?
Naitwa Hilda Ruth Alan Shaw.
Hilda, umehitimu kwenye fani gani?
Udaktari.
Unajisikiaje kwanza kuhitimu?
Furaha sana, furaha sana.
Mama ni Mama Hilda.
Ndiyo Mama Hilda,
Mama, unajisikiaje mtoto anakuwa daktari?
nina furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante, asante.
Jamani, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wahitimu, na mhitimu mwingine mbele yangu anaonekana kama ni mama na maua na watoto na baba. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Haika Mrs. Eden Mashayo.
Na huyu ni Mister.
Ndio.
Na hawa ni watoto. Ulikuwa unasoma degree gani?
Nilikuwa nafanya Masters of Science in Public Health.
Watazamaji, kwanza hii ni habari kubwa na habari nzuri, kwa sababu sio vyuo vingi binafsi vinaweza vikatoa utaalamu wa masters, lakini pia pamoja na kwamba mnazisikia degrees zinazoitwa masters, kuna masters na masters. Ukiingia kwenye masters ya medicine au masters ya udaktari ni moja ya masters ngumu kweli kweli. Wewe dada, umewezaje kufanya mpaka masters?
Kwa kweli mimi ni muuguzi, lakini katika jitihada zangu niliona ni vyema nisome nijiendeleze ili kuhudumia jamii yetu ya Watanzania inayohitaji huduma ya afya. Na Mungu ndiye aliyeniwezesha kwa yote haya.
Na wewe umewezaje kusoma na una watoto wadogo namna hiyo, wakati tunajua shule na familia ni changamoto?
Ni kweli changamoto, lakini kwa ushirikiano mzuri wa baba na watoto pamoja tunaweza.
Na baba, nieleze jina lako, unaitwa?
Mimi naitwa Aiden Mashayo.
Eden, umewezaje kwanza kumruhusu mke wako kusoma? Kwa sababu baba wengi hii kazi ya kusoma inapunguza kidogo majukumu yake ya familia. Umewezaje kukubali mke asome na mpaka leo ana graduate?
Kwa kweli unapoingia kwenye fani yoyote, sana sana fani ya udaktari au fani ya uuguzi, ni vizuri kujiendeleza. Kwa kutambua hilo na kuona kiu aliyokuwa nayo ya kuweza kusaidia wananchi wengi iwezekanavyo, basi ikabidi kumruhusu, na sasa hivi nafurahia matunda. Asante.
Hii jamani ni habari njema kwa sisi ambao ni wanaume. Wake zetu wanapotaka kusoma jamani tuwaruhusu. Mnaona sasa familia inapendezea, inapata mafanikio mengi kwa mama kupata elimu na baba anaruhusu. Tunaendelea kuzungumza na wahitimu mbalimbali wa chuo hiki cha Albert Kairuki. Na nina mhitimu mwingine mbele yangu namuona hapa mrefu mrefu. Mhitimu atanitambulisha jina. Dada unaitwa nani?
Irene Kamil Karamaga.
Irene?
Kamil Karamaga.
Irene Karma. Umehitimu kwenye fani gani?
Udaktari.
Wa medicine. Watazamaji, madaktari wengine wanaonekana kama mamisi. Udaktari ni kozi ngumu mno. Irene, udaktari ni kozi ngumu mno, wewe unaonekana kama miss miss. Umewezaje kusoma na kufanikiwa mpaka kuhitimu?
Ni jitihada pamoja na wazazi kusaidia na Mungu pia.
Na uko na mama. Mama unaitwa nani?
Naitwa Devota Mdachi, ni binti yangu wa kwanza.
Devota, huyu ni binti yako? Watu wakikuona wasemi ni mdogo wako kweli, yani mama na binti karibu mnafanania.
Ni kweli, ni kweli.
Unajisikiaje mwanao kuhitimu?
Sina maneno, sina la kusema kwa kweli. Nimefurahi sana. Amemaliza shule, degree ya udaktari ni degree ambayo ni ngumu sana, lakini kwa kweli ameipa familia yetu heshima sana. Nitafurahi sana. Asante.
Mama nzima. Mama, habari za siku.
Nzuri sana.
Jamani, uko wapi?
Mimi niko Botswana, lakini nimekuja kwenye graduation ya mwanangu, bado naishi huko huko.
Umerudi sasa hivi dokta? Yuko binti yetu hapa?
Yuko Dalila amegraduate.
Amegraduate hapa? Mtoto wetu.
Dalila, Dalila ndio.
Na watazamaji, miongoni mwa wahitimu ambao wamefanya vizuri ni mhitimu ambaye atanitambulisha jina. Unaitwa nani?
Dalila Mwindadi.
Hebu niambie kwanza, nasikia wewe ni mmoja wa best student.
Ndio, mi ni mmoja wa best students leo.
Ni what so special ambacho umefanya hapa mpaka umekuwa the best?
Nothing more, just hard work na Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Jamani, kama nilivyoeleza, kwanza unajisikiaje kuhitimu udaktari?
Na nimefurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia, na washukuru wazazi wangu, nina furaha mno. I can't explain in words, na furaha sana.
Watazamaji, bahati nzuri pia namfahamu kidogo Dalila, ni mtoto wa daktari, yani baba yake ni daktari na yeye pia ni daktari. Kwa hiyo kuna uwezekano, kuna possibility kati ya uhusiano wa baba kuwa daktari na mtoto kuja kuwa daktari. Unahisi kwamba udaktari wa baba umekusaidia kidogo kwenye kufanya vizuri na kuwa?
Ndiyo sana, baba yangu ni daktari, mama yangu ni nesi, ni role models wangu, wameniongoza, wameninyoosha, imesaidia sana, wamenisaidia sana mpaka mimi leo nimemaliza leo. Asante sana.
Jamani watazamaji, nadhani kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku hii ya leo katika mahafali ya chuo hiki cha Albert Kairuki. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.